Labda tupe maua kuhusiana na kitu ambacho kimetokea hapo.
Lile kwanza ni furaha kubwa kwetu kwa taifa pia, ukiachana na msanii kufanya vizuri, lakini ni jambo kubwa kwa taifa pia kuona Chris Brown anacheza moves kutoka Tanzania, so ni jambo kubwa, lakini pia tuombe, nafikiri tuombe uzima kwa sababu mengi yanakuja mazuri zaidi ya lile. So ni furaha kubwa tu kwetu kuona Komasava Chris Brown akacheza. Yeah.
By the way, Moze, hapo hapo, stories zilikuwa nyingi mtaani pia, unajisikiaje baada ya Chris Brown kucheza style ambayo umecreate wewe?
By the way. Yeah. Mimi nilisikia furaha sana. Siku ya jana ilikuwa kama ni siku ambayo nimezaliwa upya, yani kuona Chris Brown anaweza kucheza dance moves ambazo zinatoka Tanzania. Kwa ni kitu ambacho nilifurahi sana na ilibarikiwa siku ilikuwa inaitwa Komasava Day. Yeah. Nimefurahi sana kwa siku ya jana. Yeah.
Masha, tia neno kwenye hilo.
Mimi mwenyewe pia kabisa najivunia kuona Moze kwa sababu hata ile pale show yeye ndo alikuwa ameweza kuchezesha ile challenge na ikaenda na imekuwa kimataifa, imekuwa kubwa. Lakini pia na hata hii hapa Komasava alikuwa anaanzisha tu style kama utani utani, mwisho wa siku imekuwa pia kimataifa, kwa sababu Chris Brown kucheza nyimbo ya Diamond ni sio kitu kidogo.
Babe, it's Chris. So Kiss.
Okay, nashindwa. Kwa nini umenishishua hapa? Si ungenifundisha nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo hata hivyo kucheza ngoma ya Diamond ni kitu kikubwa zaidi tena sana sana, haijawahi kutokea. Na pia katika hiyo challenge ambaye Moze ameifanya, alafu yeye kucheza na ukiangalia na yeye pia ni dancers wa huko Marekani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Moze akaitwa famous sasa.
Okay.
Anastahili. Yes.
Masha, unahisi Tanzania au East Africa hatujawahi kubarikiwa kupata hit song au global song kama ile ambayo mpaka challenge zinakuwa nyingi? Tumeona wachezaji mpira wakubwa kina Pogba, sasa hivi kina Chris Brown hapo, na hatujui mbeleni tena nyota.
Na bado wasanii wakubwa wakubwa pia wa nje wengine wanazidi kucheza na wengine pia wanaomba collab ya Komasava. Yeah.
Remix inakuja ni?
Tutegemee hivyo. Hiyo ni lazima. Yaani tutegemee hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Tunasema tutegemee hivyo kwa sababu ndio kuna nyimbo ambazo nyingi zinafanya vizuri, lakini mara nyingi sana Diamond huwaga anafanya kipekee. Yaani Mwenyezi Mungu ni amembariki. Yaani kwamba tukizungumzia Simba ni Simba kweli, kwa sababu hajawahi kutoa kitu ambacho hakijakuwa hit song. Umeona? Na before hizo siku za nyuma alishatangaza kwamba yeye alikuwa yuko busy na media, kashamalizana na media yake, na ikiwa kama yeye ni mkurugenzi wa Wasafi, ina maana kashamaliza huko, acha atoe hit. Kwa hiyo yani kwa mimi hapa sitashangaa, kwa Moze atashangaa, ila nyinyi watu ambao wanaangalia na wanafuatilia, wanamfuatilia Diamond na mimi namfuatilia akiwa kama bosi wangu, kaka yangu. Yaani waangalie tu sio Komasava, yani kuna ngoma nyingine ambazo zinakuja kali zaidi pia na ni hit song.
Wakati huku Meek Mill anasema hamtambui msanii kwenye DM kule, na huku Chris Brown yeye ndo amechapa challenge ya Komasava. Wanama tufananisha au tusifananisha haya mambo?
Tuache.
Ah, jamani. Leo jamani nimefurahi kuona. Alafu hiyo unajua mimi sijaiona, lakini naona Roja amekuja mbele nimeiona. Nimemuona. Hiyo nani? Likinini?
Shari.
Meek Mill.
Hiyo sikuona.
Sawa.
Ya Meek Mill? Kabisa.
Mimi sijaiona.
Mbona DM ina trend sana?
Ah, mimi naona tu Komasava, maana hakuna msanii ambaye hajapost kiukweli kabisa. Ndio naona hivyo. Yeah.
Sawa.
Kuna maswali mengine jamani, ndugu waandishi wa habari, ama tumemaliza?
Bado sasa carrymastory bado.
Moze, hongera sana.
Asante sana mzee.
Okay. Upo kwenye huba, sio?
Navi Company.
Eh?
Nipo Navi Company.
Yaani tuzungumzia kuhusiana na upo kwenye huba zito na dada yetu Masha, si ndio?
No, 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 tupo Navi Company today.
Roja inabidi ujichange, ujitahidi upate gari. Mchaga akapata crown, shauri yako.
Yeah, sure.
Hongera zake, nimpongeze mdogo wangu. Umetoka mbali.
Sawa. Swali langu, huu mkataba ni wa Masha na Moze, kila mtu wa kwake. Yaani tutegemee kuona kwamba Mose ni balozi kivyake pamoja na Masha ni balozi kivyake, ama hii ni kama familia, Mose na Masha wameingia mkataba pamoja?
Ni Mose na Masha wameingia mkataba pamoja. Yeah.
Hapa hakuna mtu alomsindikiza mwenzake.
Ah, okay.
Jesus.
Wote mmeingia mkataba kwa pamoja.
Yeah.
Si mwili mmoja.
Muungano.
Kwa hiyo sasa hivi kampuni yoyote ikiwahitaji inabidi muhitaji Mose na Masha, si ndio?
Yeah.
Okay.
Mhm.
Sawa. Na utaratibu wenu kufanya kazi labda pengine ukoje? Kuna utaratibu ambao mmeweka kwamba official mtu akimtaka Masha lazima awepo Mose Iyobo.
Amna hapo ni kuna makubaliano tu. Unapomtafuta Masha, unapomtafuta Mose, kuna makubaliano kwamba unaweza ukapata wote wawili au ukapata mmoja, inalingana na kazi yako inatakaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. You guys nasi mnaishi pamoja, sio?
Unasikia kumbe.
Hauna uhakika.
Okay.
The stories za mtaani kwamba nyie mpo pamoja mpaka mnakubaliana na makampuni yafanye kazi pamoja na nyie, like ni watu ambao pia mko close sana, mara nyingi mnakuwa pamoja, mnaishi pamoja.
Yeah, muda mwingi tupo pamoja. Tupo pamoja kwa sababu tunatakiwa kufanya kazi za pamoja. Kwa hiyo inatakiwa tuwe pamoja muda mwingi ili mradi tuhitaji unatupata kwa haraka zaidi.
Mose, ukiambiwa umuelezee Masha ni mwanamke wa namna gani, unaweza kumuelezea kwenye lugha gani?
Okay, ni mwanamke mfupi mwenye manyonyo. Yeah.
Hatujasikia, hebu tena
Jamani, Salehe. Seba. Seba bwana, mbona magabgabu?
Eh?
Hatujasikia.
Ah, okay.
Safi sana.
Ni mwanamke mfupi mwenye manyonyo, anaongea sana lakini kiachana yote ni mchapakazi sana, yani superwoman. Mm.
Sitaki.
Okay.
Harusi lini?
Eh?
Harusi lini?
Hatujasema chochote kuhusu mimi na yeye ni nani na nani, kwa harusi tuiache kidogo. Afu hayo mengine tutayaonesha tu kwenye page zetu ya.
Ipo siku mtafuatilia kwenye page yetu kila kitu kinachoendelea kwenye page ya Mose na page yangu.
Yeah.
Yeah.
Tunashukuru jamani, nadhani maswali yameisha, si ndio? Ama kuna mtu mwingine ana swali? Haya, kuna zoezi labda kusaini kama mkataba hivi?
Kama unataka usaini?
Zaidi hauchelewi, lakini pia wana ofa ambayo wameitoa kwamba unaweza ukawa una hela nusu, mfano unataka Alia au unataka IST, una hela yako nusu ya kwanza ile inaweza ukaagiziwa, nyingine ukalipa kwa nusu nusu. Kiukweli kabisa ni kampuni ambayo ni ya kwanza wanafanya hivyo. Kampuni zote nadhani wote watu wanajua, Tanzania mnajua wanavyolipa. Unaweza ukatoa hela baadaye inabaki nusu, unakuwa umalizie ndio upate gari yako. Lakini hii hapa Nevo Company iko kitofauti kabisa. Unaweza ukaagiza gari yako na ukatoa hela yako ya mwanzo, nyingine kampuni itakusaidia kuendelea na ile malipo, sijui kusajili. Alafu nyingine utakuwa unalipa kwa mwezi mwezi, utachagua unaweza kulipa baada ya miezi mingapi, utachagua kama unataka kulipa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu wa Tanzania.
Habari zenu, mi kwa majina naitwa Sendisha Eliakimu, meneja Navi Company. Navi Company kama alivyoanza kuongea dada Masha hapa, sisi tunajishughulisha na biashara ya uagizaji wa magari kutokea Singapore, UK, South Africa, Dubai na Japan. Hatukuagizii tu gari, pia tunatoa mikopo ya magari. Unaweza ukalipa 50% hadi 60%, inayobaki unaweza ukalipa kwa muda wa mwaka mmoja hadi miaka miwili kwa mwezi mwezi. Na pia tuna huduma pia ambazo tunazitoa hapa nchini. Ukitaka kulipia gari pesa zote, pia tunaweza kupatia gari kwa sababu tuna showroom zetu ambazo ziko Sinza na Tabata pia. Huduma zetu ni za tofauti pia. Kufanya biashara na sisi, tukikuagizia gari, service ya kwanza tunakufanyia bure kabisa. Bure kabisa, hutochajiwa chochote, na usajili pia ni bure. Jingine pia tumeona ni vyema sana tukafanya kazi na kwa ukaribu na mabalozi wetu hawa Masha Love pamoja na Mose Iyobo. Ni watu ambao wana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo wametuvutia sana kufanya nao kazi, tukaona basi hawa wanafaa kuwa mabalozi wetu.
Wanavi Company ambao wanaweza wakafanya kampuni yetu ikafanya vizuri zaidi, kusaidia kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.